Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imewatahadharisha Watanzania na serikali kwa ujumla kujiandaa na mvua kubwa zinazotarajiwa kunyesha kati ya mwezi wa 11 mwaka 2017 hadi mwezi wa 4 mwaka 2018. Tahadhari hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Agnes Kijazi wakati akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake jijini Dar es Salaam.
Baada ya kupata maelezo hayo ya mifumo ya hali ya hewa ambayo tunaitarajia kuweza kusababisha hizi mvua ambazo tunazitarajia za kuanzia Novemba mpaka April kwa maeneo yaliyoko kusini mwa nchi na maeneo yaliyoko magharibi, ninakwenda sasa kutoa utabiri huu. Ila ikumbukwe kwamba utabiri wa kaskazini mwa nchi pamoja na ukanda wa Ziwa Victoria tayari tulikwisha kuutoa mwezi Septemba, kwa maana ya maeneo haya yanapata mvua Oktoba, Novemba mpaka Disemba. Sasa tunatoa utabiri kwa ajili ya maeneo yaliyoko kusini na maeneo yaliyoko magharibi ambayo yanapata mvua kuanzia Novemba mpaka April. Kwa ujumla katika maeneo yote haya ya nchi ambayo yako kusini na magharibi mwa nchi, tunatarajia kwamba hali ya mvua itakuwa ni nzuri sana kwa kipindi hiki, kwa maana mifumo ya hali ya hewa inaonyesha kwamba tutakuwa na mvua za wastani hadi juu ya wastani. Mchanganuo sasa wa mvua hizi kwamba zitaanza lini. Nikianza na kanda ya magharibi kwa maana ya mikoa ya Tabora, Rukwa, Katavi pamoja na Kigoma. Tunatarajia kwamba mvua zitaanza wiki ya kwanza ya mwezi Novemba katika maeneo ya Kigoma, Rukwa na Katavi, na zitaweza kuendelea hadi kufikia wiki ya pili ya mwezi Novemba katika mkoa wa Tabora. Mvua hizi zinatarajiwa kuisha wiki ya 4 ya mwezi Aprili mwaka 2018. Kanda ya kati, mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, tunatarajia kwamba katika maeneo haya mvua zitaanza wiki ya kwanza hadi ya pili ya mwezi Desemba mwaka huu 2017, na mvua hizi zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Aprili mwaka 2018.
Dr. Agnes Kijazi hapa anatoa ushauri kwa wakulima, wafugaji, nishati, migodi pamoja na madini.
Pamoja na matarajio ya mvua za wastani hadi juu ya wastani katika maeneo haya yanayopata mvua mara moja kwa mwaka, yani maeneo yaliyoko kusini na maeneo yaliyoko magharibi ambayo nimeyatamka, tunatarajia kwamba vipindi vya upungufu wa mvua vinaweza pia vikajitokeza hasa katika miezi ya Januari pamoja na Februari. Ni ushauri gani basi ambao tunautoa kwa upande wa sekta ya kilimo pamoja na usalama wa chakula? Wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba mapema, kuvuna maji katika kipindi cha mvua kwa ajili ya matumizi ya baadaye, lakini pia wapate ushauri kwa maafisa ugani ni namna gani ambao wanaweza kuzitumia mvua hizi kwa manufaa zaidi. Kwa upande wa mifugo na wanyamapori, ushauri unaotolewa ni wa kuweka akiba ya kiasi cha kutosha cha malisho kwa ajili ya wanyama. Kwa sababu mvua zitakuwa nzuri, ni vizuri wakayahifadhi yale malisho ili wakati wa upungufu waweze kuyatumia malisho yale kwa ajili ya mifugo. Lakini pia ni muhimu kuangalia kwamba wanabaki na mifugo ambayo inalingana na uwezo wa eneo husika kulingana na malisho yaliyopo. Lakini masuala ya chanjo kwa ajili ya mifugo yanatakiwa pia yaweze kufanyika mara kwa mara. Nishati, maji pamoja na madini. Ushauri unaotolewa ni kuimarisha miundombinu ya mabwawa na migodini. Tunajua kwamba kwa sababu mvua tunatarajia kwamba zitakuwa ni za wastani hadi juu ya wastani, maji yanaweza yakafurika katika mabwawa, lakini pia katika migodi uwezekano wa kuwa na maporomoko ya ardhi kwenye migodi unakuwepo. Kwa hiyo ni vizuri tahadhari zikachukuliwa mapema, lakini pia waweze kuandaa vyanzo mbadala vya nishati.
Aidha, mamlaka hiyo imezitaka mamlaka za miji kuimarisha miundombinu ya maji safi na maji taka kutokana na mvua hizo zinazoweza kuleta madhara kama miundombinu hiyo haitokuwa salama.
Kwa upande wa mamlaka za miji, tunashauri kwamba waweze kuimarisha miundombinu ya maji safi na maji taka katika miji. Ina maana kwa ajili ya mitaro, madaraja, waweze kuimarisha vizuri, kwa sababu tunatarajia kuwa mvua zitakuwa ni za wastani hadi juu ya wastani. Kwa upande wa vyombo vya habari tunashauri kwamba waweze kupata taarifa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, ambazo taarifa hizi zitatolewa mara kwa mara na tutakuwa tukitoa update kila wakati.
Upande wa afya ni muhimu pia kwamba wakaweza kujiandaa mapema, yani ile miundombinu ya kukabiliana na milipuko ya magonjwa waweze kujiandaa mapema. Management ya maafa, tunashauri kwamba waweze kujiandaa kukabiliana na maafa ambayo yanaweza kutokea kutokana na hali hii ya mvua ambao utabiri huu tunaotoa ambao ni wa mvua za wastani hadi juu ya wastani.